Atasema kwetu ni wapi? Kwa sababu kwao hakuna mtu mwenye alipenda ye. Hivi Mungu alituma mwana yake na mapendo mingi, na Yesu aliambia Nikodemo, car Dieu a tant aimé le monde. Jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu akamtuma mwana wake azaliwe, akisha kufika hapa atachinjwa, na atakayemwamini atapata ondoleo la dhambi. Tusome shairi la mwisho, kitabu ya Waroma, Jerome atasoma, na kitabu ya Waefeso Ibra atasoma. Inashindwa kuacha Waefeso. Waefeso sura 1 verset 6
Éphésiens chapitre 1er, verset 6.
7.
Verset 6. Pour célébrer la gloire de sa grâce dont il nous a favorisés dans le bien-aimé.
Ili tupime kuisherehekea utukufu wa Yesu Kristo yenye alimupa na sie bure. Ule Yesu Kristo ndio alikuya kubadilisha wenye dhambi kuwafanya watoto ya Mungu. 7.
En lui,
A Jésus Christ
nous avons la rédemption par son sang,
tuna ukombozi kwa sababu ya damu yake.
le pardon des péchés
Ile ukombozi ni kusema dhambi zetu zilisamehewa.
selon la richesse de sa grâce.
Dhambi zilisameheka, degré yake, degré balance yenye ilipimwa damu ya kusukula sie ni utajiri wa neema yake. Utajiri wa neema ya Mungu uliwekwa kando kubalasi, na dhambi zetu zikawekwa kando kubalasi. Alafu dhambi zetu zilitakaswa jinsi neema ya Mungu ilivyokuwa. Kama Mungu amelipa gharama ya makosa yako, kwa nini usikubali yeye tena leo? O Mungu amabini aleberereha olubanza lwawe lwabirisohwa nerinihi yabiritekwa ekikale kiwa by'omwenyu inutaherukanichi. No abana bato kabakalwa kwesyombeni 10 nerewa yamuburo tetukalunga akalwinya hyoka hyoka nerinya huana ngalunga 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 okalungu kaherukira kupataro kukaherukira kumutukudere. Omughalago Mungu amabi mwateke nihi ayikakuwulomo malolo ekikale kutabutwa no Mungu niki. Soma yako Jerome, fungula yeye Ibrahimu, mwikale pamoja na yeye pale. Waroma sura 3 na verse ya 25. Soma verse 23 sababu tunataka funga mkutano.
Waroma sura 3 shairi 25.
Anza 23.
23 inasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
Watu wote, hakuna upendeleo, wamefanya dhambi,
wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo.
wanahesabiwa haki bure katika neema yake kwa njia ya ukombozi wa Yesu Kristo.
Naye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake.
Naye Mungu amekwisha kumweka. Mungu ndio aliweka Yesu ndani ya tumbo ya Bikira Maria. Wakati alitoka kutumbo ya Bikira Maria, alikwenda kutundikwa kumsalaba, na wenyewe walikuwa pale kumsalaba. Niambie babu majina yako.
Bikira Maria il était là, elle était là. Bikira Maria naye anavyemenie kwa msalaba akalanjero yukavuga malolo akakerwa. Na Petro alikuwa pale, na Yohani alikuwa pale, na Salome na Marata walikuwa pale, na mitume 12 walikuwa wakizunguka. Hivi kutundikwa ya Yesu ilifanyika apiblike. Ukiuliza Bikira Maria atakuambia yeye nilimuona akipigwa na Mungu, na yeye mwenyewe alibeba zambi zenu kumuti. Mwenye iko kubingoni ndani ya huzuni ni Bikira Maria, sababu kila siku watu wanalamuka wakimtembelea Bikira Maria, utuombee sisi wenye zambi. Mwingine kesho asubuhi, utuombee sisi wenye zambi. Wengine wanatoka Madagaskari, utuombee sisi wenye zambi. Wengine wanatoka Urusi, utuombee sisi wenye zambi. Bikira Maria anajiuliza, eske Yesu hakumaliza makosa? Bikira Maria anasangala kwa sababu anakutana wenye zambi peke yao, hakuna mwenye anakuya kushukuru yeye kusema Bikira Maria tunakushukuru, Bikira Maria tunakushukuru. Nyewe wenyewe mlifika hapa, mubadilishe sala, mwache kufika mbele ya Bikira Maria mkijiita wenye zambi, lakini mwende mbele ya Bikira Maria mkifika na utukufu yote na kunyenyekea mkisema, Bikira Maria tunakusifu kwa sababu uliamini Mungu na mtoto yako alisukula asiyetoka makosa.
Amen.
Mie mnaniona hapa, mie Karmela nilitakaswa na mwana ya Bikira Maria, akanikufia, akatundikwa, akabeba zambi zangu yulu ya muti, na kwa kupigwa kwa Yesu Kristo, je suis complètement guéri.
Amen.
Soma maandiko yako ya Waroma sura 2, sura 3 verset 24.
3 24 ilisema hivi: wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo.
Watu wanahesabiwa haki bure. Niwaambie, wakati Yesu alikuwa hapa, wenyewe walihesabiwa haki bure, alitaya watu tatu. Ninaweza shindwa kumaliza kueleza tatu, sababu saa ya dini inatuka kukwama, inaiko karibu kumalizika. Mtu ya kwanza mwenye alihesabiwa haki bure iko Zakayo. Alipanda ndani ya muti na yeye iko mwenye mwizi, lakini wakati alishuka alihesabiwa haki bure. Na Yesu alisemea munyumba ya Zakayo, zambi zake, uokovu imeingia katika ile nyumba. Mnafikiri Zakayo alitembea kwenye alikuwa anafanya makosa, akirudisha makosa mali ya watu? Alisema na kinywa yake, nitarudisha. Kama niliiba mbuzi nitalipa ine. Alipima kuleta ile yote, Yesu alisema nyamaza, le salut est entré dans votre bâtiment. Kolero, le salut est entré dans votre esprit. Mtu mwingine mwenye alihesabiwa haki bure alitaka kulipa gharama, bali katala gharama yake. Alikuwa mwana mpotevu. Mwana mpotevu alitoka kwenye alifanya mazambi akisema, nitasema nini na baba yangu? Nitaungama serie, sababu hapa ninateswa, nitatubu serie. Akatubu serie. Alianza kueleza mbele ya baba yake, kasema, baba, tulia, nimekukosea na nimekosea na Mungu. Pale nataka kutubu serie, lakini ingawa ninakuja, sisitahili tena kuitwa mwana yako. Ni kukuwa mwana yako, Baba yake alitoa machozi akiona mtoto yake anaungama ya kisenzi. Alafu baba yake akakwenda kumkumbatia, akamubeba singoni. Wakati alimubeba Solomon Venice, tunafanya mwana mpotevu. Huyu ni mwana mpotevu, anataka kupata msamaha wa bure. Wakati mwana mpotevu alikuya, baba yake akamkamata singoni, alafu pale singoni njo mtoto alianza kusema, "Baba, nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu, usiniite tena mtoto wako sababu ya zambi zangu, je ne suis pas digne d'être votre enfant." Wakati alimaliza kuungama, baba yake hakuhangaika na kuungama yake, alisema, "Jerome, ulete ng'ombe kutoka kuferme tunachinja." Akasema na bibi yake na Jerome, alisema na we mwanamke ya Jerome, mwende mupasule viazi, tunatengeneza friti. Akasema na Kasuki, anasema Kasuki, kwenda kugaleri Mbanga, kwenda leta koti ya mzuri tunavalisha ye. Akasema na Jerome Mufanzala kwenda kugaleri GTB, leta viato ya kutoka Canada, alafu tunavaliza ye. Kwanza apelekwe mubenywari anawe, sababu zile nguo hawezi kuzivala eta mubaya. Akapelekwa mubenywari. Wakati alitoka mubenywari, alikutana essuie-main fabriqué Canada, alikutana viato bali Suisse, alikutana pale viato na soksi ya mzuri kutoka Angleterre. Alafu wakati alimaliza kuvala, alipelekwa ndani ya sherehe, aliona watu wakizunguka sherehe na kukula kuku na friti. Roho yake ilifunjika kwa sababu alisamehewa bure kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Tukisema mkutano uishie pale, hamuyasikia maneno ya Mungu. Unafikiri Yona alipohubiri Ninawi alifanya diskuru ya siku 7? Alifanya diskuru moya ilibadilisha wenyewe walimsikia. Kila mtu alifala gunia, kila mtu alimwangika ndani ya maibo, mtu alianguka ndani ya potopoto. Hata wakati waliambia maire de ville, alikwenda kusikia ya kwamba kesho tutachoma, usilete ubishi. Maire de ville akatubu, akaandika sheria zingine, akasema na nyama zivale magunia. Eske na nyama zililengwa? Ni kweli nyama zililengwa, kwa sababu nyama zenye zilikuwa Sodomu zilimpotea kwa sababu ya makosa ya watu, na nyama zilizokuwa kwa époque ya Noa zilipotea kwa sababu ya makosa. Kwa hivi makosa yako italeta sababisho makali kwa watu wengine. Ukitubu, nyama za Butembo zitapata msamaha, zitapata wokovu, kwa sababu waizi watazikoma. Na bakidnappeurs batakwisa, na bakasukwizime batakwisa, kwa sababu Buzingi ni mgini ya Butembo itabadilika, kutakuwa watu waliopata msamaha wa nini? Wa bure. Si c'est gratuit, c'est gratuit. Nikimaliza mkutano, hatuyamaliza kusoma. Soma ya Kifaransa.
Verset 24. Et ils sont gratuitement justifiés par sa grâce,
Wanahesabiwa haki bure kwa neema ya Mungu,
par le moyen de la rédemption qui est en Jésus-Christ.
Wanapata ile kusamehewa bure kwa njia ya ukombozi Iliyo katika Yesu Kristo.
Celui que Dieu a destiné à être par son sang pour ceux qui croiraient,
Anasema ule Yesu njo Mungu alitoa kwa wenye wataamini damu yake,
victime propitiatoire,
na yeye atatolewa bure awe msaidizi wa makosa yetu,
afin de montrer sa justice,
ili aonese neema ya Mungu, haki ya Mungu,
parce qu'il avait laissé impunis les péchés commis auparavant au temps de sa patience.
kwa sababu wakati Yesu alitundikwa kumsalaba, Mungu alinyamazia zambi zote zenye zilifanywa mbele. Il avait laissé impuni les péchés commis auparavant. Malolo twakola omungu mwetu bwako.